Fresh, niambie ndugu yangu.
Niambie morali ya leo unaonaje?
Kwa pila ila Yanga. Bwana achana nalo.
Raha mwanzo mwisho.
Labda tuambie kitu kimoja, kitu ambacho sikijua.
Sawa.
Yanga ndo timu ya kwanza kwenye ligi ya msimu huu kushinda goli nyingi na KMC ndo timu ya kwanza kwenye ligi ya msimu huu kufunga goli nyingi. Walijua hilo kwanza. Yanga ndo timu ya kwanza kushinda goli nyingi ndani ya mechi moja na KMC ndo timu ya kwanza kufunga goli nyingi kwa mechi moja. Watuambie wao, tuletee nani? Alafu tabia kelekele zao tu, Yanga tuna forward, tuna forward, wakome na wanyamaze. Yanga ile pale nyewe leo umeiona. Kila mchezaji ana nafasi ya kushinda.
Kwa kusema hivyo inamaanisha kwamba hakuna haja ya kuleta striker mwingine.
Kwa kazi gani?
Kwamba ambaye ataweza kuja kuchukua viatu vya Fiston Kalala Mayele.
Kwani wale walikuwa pale wachezaji wa timu gani?
Sawa ni wa Yanga lakini hawana ile pick up kama alivyokuwa Fiston Kalala Mayele.
Mayele kama Mayele, mwache kama Mayele. Mayele alikuwa mchezaji wa Yanga, ameshaondoka, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo waliokuwepo baada ya Mayele wanabidi wakizi mahitaji ambayo ya Mayele. Wale waliokuwepo wanafaa na wanatosha. Kila kitu kinakwenda kwa muda, inahitaji muda. Wanahitaji muda. Hao wenye mafodi 10 10 wanakifanya nini kwenye ligi? Tunaona magoli yao ya offside, magoli yao ya kubeba beba hapa na pale, mengine na tumbo. Lakini hiyo timu ambayo ina forward balao miliona lile shika langu.
Lakini unasema hivyo ukizingatia hicho hicho kikosi ndio umetoka kucheza nacho kwenye ufunguzi wa ligi kwenye ngao ukapoteza. Unazungumziaje kuhusu na hilo?
Shehe wangu, papatu papatu ule shehe wangu, mtu golikipa katoka ndani ya 18. Shehe wangu nahesabia hiyo, hebu achana kuzungumza mambo kama hayo baba. Bolu mwenyewe umeliona jana, umeliona juzi mechi ya kimataifa. Balao umeliona wewe mwenyewe shehe wangu.
Kwa mpira huu Gamondi unamuona nafasi ya ngapi kuja kufikia hata mechi ya 5 ya 10 hivi huko mbeleni?
Kwa sisi tuambie kitu kimoja, kitu ambacho usikijua. Ile ladha ya ligi ndio imerudi. Maka hapa nyuma hapa kwa cheza cheza tu kwa luka luka tu tuelewi. Hii ni ligi au wanacheza mechi ya mchangani? Ile ladha ya ligi ndio tunaweza kuiona leo. Watu wanapiga kwa visigino. Mtu kasha darizi, hujakaa vizuri tobo. Hujakaa vizuri kipa kaagiziwa tu njoo huku ngoma imekwenda. Huu ndio utamu wa ligi, ndio ladha ya ligi. So juzi tunaona uhuru pale. Ile ladha ya ligi, piga nikupige kama Red Devil Ball. Kaa huku kaa huku. Hii ndio ladha ya ligi tumeiona leo. Na hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga. Sisi tuliwaambia Yanga ya mwaka huu na Yanga mwaka uliopita. Yanga makondo mzigo kwa Yanga msimu uliopita Yanga ya Nabi.
Lakini usije ukasema Yanga ndio hii kwa sababu umecheza na KMC, kuna vilabu vingine vikubwa ambao utakuja kukutana navyo. Unazungumziaje?
Shehe wangu, nyota njema inaonekana asubuhi. Katika timu za ligi kuu ambazo sisi zinasumbuaga KMC ni mojawapo. Sisi KMC tukifunga goli nyingi, goli 2, 3-2, 3-1. Umenielewa? Lakini msimu huu KMC kala Kongo 5. 1 2 3 5. Hadi kuhesabu jina vurugu shehe wangu.
Lakini ukumbuke baada ya kupoteza ngao, watani wako ambao ni Simba walisema kwamba hata kama ni mechi ikipangwa kesho au leo tena ikipangwa irudiwe, wako tayari. Maana yake wana confidence. Sasa wewe ni kipi ambacho kinakufanya useme kwamba hii Yanga ndo Yanga imerudi ile ambayo ilikuwa inajitafuta?
Labda nikupe kitu kimoja. Katika timu 16 zilikuwa kwenye ligi kuu, hakuna timu ambayo isioifikiria kama Simba. Mimi Simba tukaonyesha saa 8 ya usiku. Ukiniambia bwana Simba huyu hapa mimi namhitaji. Kutoka hakuna timu ambayo usajili vibaya katika msimu wa mwaka huu kama Simba. Umenielewa? Hakuna timu iliyosajili vibaya kwenye msimu wa mwaka huu kama ni Simba. Umeshanielewa? Kwa hiyo Simba katika timu mbovu ya msimu huu kama ni Simba. Simba ni timu mbovu. Simba kabarikiwa kupata majina ya pale ya wachezaji.
Neno moja kwa washabiki wa Yanga.
Furaha kwenda mbele tu. Wasikae kinyonge, furaha kwenda mbele.
Kwa sasa hivi mambo ya pressure vihoro hamna.
Na labda niwaambie kitu kimoja mashabiki wa Yanga wenzangu, ni washauri. Siku hizi kama unakunywa chai, sukari weka kidogo. Na hizi masuala vitu vyetu vya sukari sukari hizi sipe bikoni, si nini koni koni za sukari sukari wapunguze kuzila.
Basi sawa, nikushukuru.
Kutokana na hii Yanga yenyewe tu sukari tosha. Kwa hiyo utamu wa kula sukari kuchukua na usukari wa Yanga utapata kisukari. Kwa hiyo wapunguze kula vitu vya sukari. Kwa hiyo kuna uwezekano chai wanywe bila sukari.
Kura maisha baba.
Asante.